Na kuna wananchi wanyonge pia ambao wanalilia haki zao mtandaoni na mambo mengine ambayo wanayalilia wanyonge. Angalia mitandao, likability, nasema tena likability ya wagombea wetu sisi Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi iko very low. Likability maana yake ni kule kupendwa. Kuna kile kiwango cha kupendwa cha mgombea kinachovuta kula kwenye chama chake. Unaona mpaka kwenye mitandao, unaona kuna baadhi ya viongozi inabidi wazime Twitter kwa sababu unaogopa wananchi watasema vitu, inabidi waondoe comment. Likability yetu sisi Chama cha Mapinduzi iko chini sana, na hatujawahi kuingia kwenye uchaguzi wowote sisi tukiwa na likability na kupendwa kukiwa chini kiasi hicho. Tutafanikiwaje kuiongoza nchi baada ya kuwa tumeipata nchi kama tukiipata na kupendwa kwetu kuko chini namna hiyo? Maaskofu wa Kanisa Katoliki kupitia baraza lao la TEC wamekuwa wakitoa nyaraka mbalimbali za kushauri serikali kwenye maeneo mbalimbali, kwa mfano waraka wa bandari na nyaraka zingine ambazo nyingi hazikufanyiwa kazi. Je, hawa wanaotoa nyaraka mbalimbali za kushauri serikali, mababa askofu wa Shamu, hazifanyii kazi, wao na waumini wao watatupigia kula? Tutazipata kula zao? Nataka kila mtu ajiulize.
Iwapi njia iliyo njema? Hii ndiyo njia iliyo njema, yaani usilopenda kutendewa usimtendee mwingine.
Kwanza, ninaona mbele ugumu wa kuitawala nchi iliyogawanyika kutokana na makovu ya uchaguzi. Ninaona kwa macho yangu, naona mbele ugumu wa kuitawala nchi kwa migawanyiko iliyotokana na makovu ya uchaguzi. Lakini pia ninaona maisha baada ya uchaguzi. Maisha baada ya uchaguzi, baada ya Mama Samia kumaliza uongozi wake madarakani, kama atakuwa amemaliza, maisha yatakuwaje akimaliza au wakati akiwa kiongozi? Lakini pia mzigo ambavyo vyombo vya usalama vitakuwa nao ikiwa tutaingia katika uchaguzi na kuna baadhi ya makundi yako kama yalivyo leo, vyombo vya usalama vitakuwa na mzigo gani na consequences zake kwenye usalama wa nchi. Na jingine, janga la CCM kupuuzia kelele za wananchi na kuendelea na uchaguzi huku makundi machache yakiwa yanalalamika. Je, makundi haya wataenda kutupigia kura? General, nataka kuzungumza ili kusudi unielewe ushauri wangu kwa wenye dhamana ya kuongoza, na hii ni jambo la muhimu sana. Hebu nikupe mifano kadha wa kadha. Kwa mfano, tunaingia kwenye uchaguzi, tunategemea tupigiwe kura.